Hii ni New Trending. Hakikisha umebaki nasi hapa hapa katika channel hii kwa kusubscribe, lakini pia kwa kuturn on notification kwa taarifa nyingine nyingi zaidi. Jambo kubwa zaidi ambalo linaendelea kwa hivi sasa ni kile ambacho mama mzazi wa Diamond Platnumz alichokiandika katika ukurasa wake wa Instagram pale ambapo alipokuwa akitoa taarifa kwamba mtoto wa Esma wa kwanza ambaye anafahamika kwa jina la Tahia ameshaondoka na amerudi masomoni kuendelea na masomo yake. Jambo ambalo aliweza kuandika caption ya kwamba Diamond Platnumz amekuwa na ukaribu mkubwa sana na mtoto huyu, hivyo kuondoka kwake imekuwa ni pigo kwa sababu Diamond Platnumz atamisi sana, kwa sababu Mama Dangote kaelezea kwamba ukaribu wao umekuwa ni mkubwa, lakini pia umekuwa na mazoea mazuri, hata Diamond Platnumz kujitolea kumsomesha, lakini pia kuhakikisha kwamba anataka kutimiza ndoto za binti huyu kwa kuwa ni anko wake, lakini pia anampambania kwa ajili ya kuja kuokoa familia nzima. Sasa katika hili Mama Dangote aliweza kuongeza jambo lingine kwa kusema kwamba hata Diamond Platnumz akirudi nyumbani anamwamsha Tahia amke amtengee chakula ale, lakini pia hata kunyoosha kanzu zake, yani kanzu za Diamond Platnumz anakuwa anazinyosha huyu binti. Sasa caption hii imekuwa ina picha mbili. Ya kwanza Mama Dangote kazungumza vizuri kwa kawaida, lakini pia wanazengo sasa wameweza kulibeba hili jambo na kuleta tafsiri nyingine tofauti ya kwamba je, Mama Dangote anaonyesha kwamba Zuchu na Diamond Platnumz hawaishi nyumba moja, kwa sababu kitendo cha kuongea kauli ile, comment nyingi sana zaidi ya comment 20 na watu mbalimbali wameweza kulizungumzia jambo hili kwa ukubwa, tena wameenda mbali na kuchimba na kusema kwamba pengine hata ndoa ambayo tunaambiwa ipo haipo, kwa sababu inakuwaje anko wake atenge chakula wakati mkewe yupo. Na muda huo tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu walishafunga ndoa na watu wao pia walishazungumza wao wenyewe, kila mmoja kwa nafasi yake. Hasa kwa upande wa Zuchu alishasema kwamba Diamond Platnumz ni mume wake, anachojua yeye analala naye, anamka naye na muda wote wako pamoja. Sasa muda gani ambao Tahia anaupata kwa kutenga chakula, lakini pia muda gani ambao Tahia anaupata kwa ajili ya kumnyoshea anko wake nguo. Sasa hapa ndipo ambapo mambo yanazidi kuchangamka kwelikweli, na watu mbalimbali wameweza kumwandama Mama Dangote katika Instagram yake kwenye comment wameandika vitu vingi sana ambavyo vitu hivi sasa inabidi nisome comment moja moja ili kuweza kufahamu kile ambacho wao wameweza kukizungumza. Huyu mmoja kaandika kwamba si ameshaoa jamani, kwani Zuchu hawezi kumpa chakula mume wake, kumpasia kanzu? Huyu anaitwa Manyi ameandika hivyo. Mwingine naye anaitwa Queen Yona, yeye kaandika kwamba Zuchu wewe ndo Amanda, muda na anko wake wana bondi mpaka raha, mpaka anampasia Zuchu kila siku. Tunakwambia hii familia hawakupendi, anapendwa aia wewe Zuchu. Haya, mwingine naye kaandika kwamba sasa Zuhura ana kazi gani hadi useme kanzu ata ananyoosha nani? Mwingine naye katika kwamba sasa mbona majukumu ya Zuchu hayo? Mwingine naye katika kwamba ila ukiwa na mama mkwe kama huyu ujipange yote ya nini sasa haya. Mwingine naye katika kwamba tunachojua Nasibu analala na Zuchu na kuamka naye Zuchu. Huyu naye katokea wapi kwenda kumpikia mume wa mtu na kumnyoshea kanzu? Mwingine naye katika kwamba wakumpasia si Zuchu yupo jamani. Mwingine naye katika kwamba nicheke mie niongeze siku za kuishi, kwa ambaye hajaolewa ataona ni mageni, lakini kwa aliyeolewa anaona haya ni ya kawaida. Ukisikia wakwe wanagubu ndo haya sasa. Hapo anataka kutuaminisha kwamba Zuchu hamjali mume wake. Hivi nyie inaingia akilini Zuchu asimwandalie mume wake kila kitu, Tahia ndo aje amwandalie Mama Dangote? Kumbuka wewe una mtoto wa kike na wajukuu wa kike, basi mojawapo atafanyiwa kama unavyomfanyia Zuchu. Mungu yupo hapa hapa, malipo ni hapa hapa duniani. Na okay, huko kwingine huko ameenda mbali zaidi. Mwingine naye katika kwamba ukisikia vitimbi vya mkwe ndo hivi, hapo anajifanya anaongea kuhusu bondi ya mtu na mjomba, lakini indirect ana through shed, dunia ianze kujiuliza maswali kuhusu mke. Mwingine naye katika kwamba Amanda njoo uone, I cook and I clean, hajanyoosha kanzu za mumewe huku. Haya, mwingine naye katika kwamba sijaelewa hapo, akirudi usiku kupewa Chakula na kunyoshewa kanzu, kwani si mume wa mtu usiku tena. Mwingine naye katika kwamba mtu akiamua kumdhalilisha mtu si kitu kidogo tu, ndio hivyo, sijui Zuchu ataamka lini. Mwingine naye katika kwamba ungeandika tu kaenda shule atamtamani ingekuwaje? Maana yake tunajua Diamond anampenda Taia, lakini umeongea umuingize Zuhura atukanwe maskini. Inshallah ipo siku Mungu atamfungua akili atapata kumpenda, ila mama wewe haya. Mwingine naye ni huyu katika kwamba mama anajaribu kutuambia kwamba Diamond anaishi na familia yake na sio mkewe, maana tunajua swala la mama na Zuu kukaa pamoja hawasubutu. Mwingine naye katika kwamba mpaka apewe kanzu za anko na kumpa chakula, Zuchu anakuwa wapi? Mwingine naye katika kwamba Zuchu huyo wapi tena mpaka apewe chakula na anko wake? Sasa huyo si mume wa mtu, iweje akija apewe chakula na Teitei na kumpasia kanzu? Halo. Mwingine naye katika kwamba kwani sikawa jamani, mama mkwe kashatoa siri, kumbe Zuchu hajaolewa na Mondi. Mwingine naye katika kwamba anyways, kazi ya Zuchu ni nini? Kuwa chamba kina Amanda na Taia ndo anafanya kazi zote za mke. Mwingine naye katika kwamba kumbe ile ndoa ilikuwa maigizo. Haya, mwingine naye katika kwamba sasa hizi ni comment ambazo hii hapa moja nasoma kutoka kwa Zuchu, ameandikiwa hivi kwamba Taia kashaenda shule, alikuwa na pasi kanzu za kaka Diamond na kumpa chakula usiku. Sasa rudi nyumbani ukaendelee na majukumu. Sasa ile jambo tunaona jinsi ambavyo lilivyokuwa kubwa na jinsi ambavyo watu mbalimbali wanalizungumza, na imekuwa ni issue ambayo inafanya watu wabaki na maswali mengi sana kichwani. Tutegemee majibu kutoka kwa watu wa karibu katika hili, ama pengine labda mtazamo tu umekuwa tofauti, watu wameenda kulielewa hili jambo kwa mtazamo mwingine. Tuwekee maoni yako hapo chini, subscribe kwa taarifa nyingine nyingi zaidi.